Mtazamaji, ulemavu sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo mpya wa kupigania mambo mbalimbali katika maisha. Kutana na watoto wenye ulemavu wanaoshiriki katika mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Zauja Swali anatupasha zaidi.
Ni watoto wenye ulemavu wa kusikia kutoka katika shule ya msingi Maweni iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Wana elimu na uelewa kuhusiana na usalama barabarani. Watoto hawa wanatoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wanaofanya makosa mbalimbali ya barabarani. Hapa wanaeleza umuhimu wa elimu hiyo.
Elimu hii inaweza kumsaidia kwamba ajali za barabarani zinaweza zikapungua, kwa maana madereva wengi tulikuwa tumewakamata, tulikuwa tukiwahoji kama wameiona hiyo alama ya viziwi ikiwa barabarani. Madereva wengi walikiri kuiona, baadhi walisema kuwa ni hawajui maana yake, lakini wengi walikuwa wanajua maana yake na wasiojua tuliwapa hiyo maana yake.
Kisha wanatoa ushuhuda wa madereva wanaofanya makosa.
Dereva anaenda mwendo kasi, ndio ana makosa mengine kama hajafunga mkanda, lakini anaenda mwendo kasi kwamba akifika hata sehemu ya zebra anashindwa kuvuka kwa wakati. Anashuhudia magari mengi yakiwa yana overtake au yanapita magari mengine katika sehemu hiyo na anafahamu kuwa ni kosa.
Ushauri unatolewa kwa watumiaji barabara.
Dereva hatakii kwenda kwa mwendo wa kasi sehemu yoyote ile, yani mwendo ambao anatakiwa aende kwenye mwendo ambao utaelekezwa kwenye barabara. Mwendo wa spidi au mwendo kasi ni kosa. Matumizi ya simu au kuongea na simu wakati anaendesha gari lake aache. Pia ni walevi au mtu amelewa au anakunywa bia wakati wa kuendesha barabara, ni tabia sio nzuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Amend Tanzania Simon Kalolo, ambaye amefadhili utoaji wa elimu hiyo, anawaasa wazazi kutowaficha watoto wenye ulemavu.
Ni wasi wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum, msisite, msiogope na kuwafungia watoto wenu manyumbani. Waleteni shuleni, wapeni nafasi kama tunavyotoa nafasi kama hizi, ili nao wajisikie ni sehemu ya jamii, lakini pia baina yao wapo wenye uwezo mkubwa na wenye mchango mkubwa. Wasipowezeshwa katika hatua hizi za awali, tutapoteza watu wenye umuhimu na wenye ndoto na mchango mkubwa kwenye taifa letu na ulimwenguni kote kwa ujumla.
Watoto viziwi ndio sisi, kuwa makini.
Zauja Swaleh, TBC.